Kwa sababu kinachoikuta Yanga sasa hivi ni kitu cha kawaida katika soka, katika medani ya soka ya duniani kote. Yanga kupoteza mechi mbili ile ya Azam na Tabora United ni vitu vya kawaida. Tumeona hapa na wote ni mashahidi eh. Man City tumeona amepata matokeo hasi mechi mbili mfululizo za ligi na Champions League. Tumeona hamna mtu anayemshika shati mwenzie wala kumlalamikia kiongozi wala nini. Hivi ni vitu vya kawaida katika mpira, kwa sababu mechi ya Azam na Yanga, tuanzie hapo kwanza. Mechi ya Azam na Yanga pamoja na ile kadi nyekundu, ile kadi iliyotoka kwa Ibrahim Bacca, sawa bwana eh? Lakini Yanga walidominate mchezo na walicheza katika principle ile ile na mfumo wao ule ule na wakaprocess na wakakosa nafasi za wazi. Tumeona kila mtu amekuwa shahidi, sawa bwana eh? Lakini nashangaa wapenzi wa soka wanaanza kutia maneno. Hizo ni siasa za soka tu katika nchi hii, tuachane nazo. Masuala ya siasa tuachie wenye siasa yao na masuala ya soka tuachie wenye soka yao, ili mpira uendelee kukua katika nchi hii. Na mechi ya Tabora hiyo inaweza kusema kama ni siku mbaya kazini. Wachezaji wa Yanga siku ile yani walikuwa out of form kabisa. Yani kila mchezaji unayemgusa kuanzia Aziz Ki, kuanzia Pacome, Nkane, sijui nani mpaka golikipa mwenyewe Diarra. Sawa bwana, hakuwa kwenye form kabisa siku ile. Kwa hiyo siku ile sawa, tuiache ipite tu, tuangalie mambo yanaendelea mbeleni, kwa sababu Yanga pana michezo mingi zaidi na ligi bado ni mbichi hii. Sawa bwana. Lakini ukisema Yanga ameshapotea ubingwa tena basi sijui nini nini, unakuwa unakosea jamani, unakuwa unakosea kabisa. Kuhama uwanja ni vitu vya kawaida, hata Simba walikuwa kule na wamehama. Kwa hiyo kuhama uwanja watu wanaangalia mwenyewe, kwa sababu kuna mambo mengi katika soka la nchi, kuna mambo mengi, kuna mambo ya ndani ya uwanja na kuna mambo ya nje ya uwanja. Kwa hiyo viongozi wameangalia, sababu ule ni uwanja ni wa watu, lakini uwanja wa KMC huu ni uwanja wa serikali, ule ni wa mtu binafsi. Kwa hiyo kama ni mtu binafsi anaweza kukufanyia figisu figisu za kila namna, sawa bwana, kukutoa katika njia ili akae pale juu. Hiyo vinawezekana. Sisemi kwamba ndio wamefanya hivyo, hapana, sina maana hiyo, lakini inawezekana kwa mtazamo wa kawaida. Kwa hiyo kuhama uwanja wala msiwakosoe, ni vitu vya kawaida tu. Wamehama kule Chamazi na wako Dar es Salaam, hawajaenda mkoani, wamefikia hapo KMC. Kwa hiyo KMC hapo ni uwanja wa serikali ule, kila mtu anaweza, hata Azam mwenyewe anaweza kusema mimi nataka nifanye uwanja wa nyumbani, inawezekana, inawezekana kabisa.